Tunataka kama vile mambo mazuri yakitajwa katika Kenya hii, wakati walipoorodhesha mawaziri Aisha Jumwa si alikuwa yuko? Na tunataka pia in terms of performance tuone pia performance ya watu wa Malindi, score yetu bado inazidi kusonga mbele. Maswala ya KCSE, we had a mean grade of 3.1245 na saizi tumekuwa na mean grade ya 3.2950, kumaanisha kumekuwa na slight improvement kwa maswala ama upande wa secondary schools, but I believe we can still do better, ama sivyo hivyo? Hii mean grade si tunaweza tukaisukuma so that pia sisi watu wa Malindi tuwe tuko katika vyombo vya habari na tuwe tunatajwa kwa yale mema ambao watu wengine wanatajiwa nayo. Mheshimiwa Waziri, masuala ya Malindi mimi hata sina mengi ya kuzungumza kwa sababu nashukuru Mungu umekikalia hiki kiti, umeondoka wewe na nimeingia mimi. Kwa hivyo masuala zile shida ambazo tumeziona hapa Shomani ziko katika Malindi constituency nzima. Na Mheshimiwa Waziri, kama vile unavyojua masuala ya CDF yamekuwa ni masuala ya utata sana, kwa sababu CDF unajua ni kitu ambacho mbunge anategemea zaidi ili kuja kusaidia watu wake. Tumebambanya na kile kichache ambacho tulikuwa tuko nacho, lakini bado tunaendelea kuweka msisitizo. Twajua waziri, wewe uko karibu na wale ambao wako katika serikali. Tunataka usukume masuala ya pesa za CDF ili kama pesa ziko, wabunge tuweze kupata mgao wetu ili tuweze kufanyia kazi watu wetu. Because as a first time MP, ninaposimama hapa, there is a lot of expectations from the people of Malindi. Lakini kama CDF itakuwa hainitoshi ama kama itakuwa haijakamilika, unaona waziri, hapo kidogo naweza kupata challenges na wananchi sasa hawajui na hawaelewi. Wao wanajua wewe umekalia kiti na they expecting you to deliver. Kwa kumalizia, tumesikia hapa maneno ya Waziri Aisha Jumwa, all the MCAs. Si mumeona ma MCAs waliokuja kusimama hapa? Mumeona wengi ni wanawake ama ni wanaume? Si ni wanawake wengi? Na mumesikia kuna wengi ambao wamekuwa mentored na Mheshimiwa Aisha Jumwa, si ni hivyo? Hata mimi pia, mimi mwenyewe, hata kama tuko katika mirengo tofauti, kwa sababu lazima katika siasa kila mtu anapo pale anapopapenda, lakini Aisha Jumwa Karisa uko katika moyo wangu na kuombea kila laheri as my elder sister. Na kwa sababu sisi kama wanawake wa Kilifi County, kuna wale wasichana ambao wamesimama hapa, usiogope dadangu, usifanye nini? Usiogope, zungumza, be counted, kwa sababu katika dunia hii unaponyamaza then hautatambulika, hautasikizwa, na sisi tunataka to move forward. Ninapokaa pale katika National Assembly wanasema Malindi is a very, now how do I call it, is it funny ama ni nini? Wanasema mbunge aliyekuwa hapo ni mwanamke, saizi wametuma mwanamke, na mimi nawaambia, na nikitoka mimi pia kutakuwa kuna mwanamke nyuma yangu mwenye ambaye atakuja kushikilia usukani wa watu wa Malindi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda wako.
Unajua hivyo, si ni hivyo? Haya, kwa majina naitwa Gloria Orwoba. Sijui kama mnanitambua. Mnanitambua? Mmeona pale kwa mtandao ile maneno ya periods. Ah, mnaona haya? Mnasikia haya? Basi wacha niulize wangapi sasa leo tuko kwa periods? Mimi leo mimi niko na period yangu. Wangapi leo wako kwa period? Hebu nione. Ehe. Yaani uko Nairobi tunasema wangapi wananyesha? Sisi tunanyesha na we are proud, si ndio? Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu nilikuwa naambia waziri ala hata sasa, lakini nisiseme hata sasa, ikifika mwisho mtu asiseme hauna legacy, kwa sababu ile kitu amefanya hapa, hata akiwachia hiyo kazi sasa ya uwaziri hapo, si amefanya kitu kikubwa. Shule nayo amewapa, si ndio? Wasichana na nyinyi mmekuwa motivated, si ndio? Tena ni nini tunaita legacy, si ndio hiyo legacy? Unasikia watu wakisema amefanya kitu, waziri, your legacy has already been cemented. The school imesimama imara. Tunaomba tu mbunge wetu hapa ajaribu kuongeza hiyo dining hall, ajaribu kuangalia hapa na pale, ndio tuweze kufika kwa ile kiwango ya national school. Leo sitaki kusema mengi, lakini nataka kuwaambia kuwa Kila mtu ambaye ako hapa kwa hii kiwanja, wanaume, wasichana, yani kama kuna mtu ako moyo, uko na uhai, umesimama hapa, umefika hapa kwa sababu ya periods, kwa sababu ya menstruation. Mnanisikia? Kwa sababu kama kungekuwa na menstruation hakuna yule angezaliwa hapa. Sijui kama mnanipata ama nawaambia uongo. Walimu wa biology mko hapa? Si mnajua kama hakuna menstruation basi watu hawezi pata watoto? Basi hiyo ni kipawa ambacho umepewa na Mungu ya kuzalisha, si ndio? Na nataka kusema leo tukifika hapa na waziri tumeleta zile sodo, nasikia kwa Kiswahili mnaziita sodo. Tumeleta sanitary towels na waweze kukaa shuleni. Usidanganywe na mtu atie njoo kidogo tufanye hivi na vile ndio nikupatie sanitary towels. Unamkataza, unamwambia sisi tunapata hizo vitu pale shuleni, si ndivyo? Si ni hivyo? Haya basi, wacha nimalize hapo, tutaonana nyuma ya tent saa zile tunagawa hizo sanitary towels zetu, na tafadhali msiziuze, mzitumie, zingine muweke kama zitakuwa nyingi, sawa sawa.